Capital News tonight. A fire has razed more than 2,000 stalls at Mbuyuni Market in Moshi District, Kilimanjaro region. The number of tourists visiting Mikumi National Park continues to increase. And in sports news, more than 150 swimmers are expected to participate in the Talis Gala this month. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Vanessa Victor. Let's start things off with the national news. More than 2,000 stalls belonging to food and vegetable vendors at Mbuyuni Market in Moshi District, Kilimanjaro region, were razed by a fire that broke out in the early hours of Tuesday morning. The cause of the fire has yet to be established.
Tumepata hasara kubwa sana na pesa zetu nyingi zimeungulia hapa sokoni. Sisi tunalea watoto wetu kwa mikopo, sisi tunaficha hela yetu sokoni. Sasa hatuna kitu tena jamani. Naomba serikali itusaidie sisi wanawake kwa kutumia hili soko. Tumepata hasara kubwa sana jamani, waandishi wa
Taarifa za awali mpaka sasa hivi hatujathibitisha nini chanzo halisi cha tukio hili. Ni mpaka pale ambapo uchunguzi utakapofanyika tutaweza kutoa chanzo halisi cha hili tukio. Tulipokea taarifa saa 6 na dakika 34 na sisi tukafika kwenye eneo la tukio saa 6 na dakika 42 tukawa tumeshafika kwenye eneo la tukio. Moto huu haukuanza saa 6 ule muda ambao sisi tumepigiwa simu. Moto huu ulianza tangu majira ya saa 5.
Nilitoa maelekezo kwa Mheshimiwa DC, Meya na manispaa kwa ujumla kwamba turudishe kwanza hali ya miundombinu kwenye eneo la soko. Kwa hiyo serikali itapanga bajeti kwa ajili ya kujenga soko la kisasa la hapa Mbuyuni ili kuondoa madhara ambayo yanaendelea kujitokeza.
And the government has directed all authorities dealing with security along border areas to strengthen security in order to eliminate smuggling of girls at border areas so that they can be circumcised. The call was made by the District Commissioner of Arumeru District in Arusha region on behalf of the Minister of Community Development, Gender, Women and Special Groups, Dr. Dorothy Gwajima, at an occasion to mark the International Day Against Female Genital Mutilation held nationally at Olchorovosi village in Arumeru District.
Aidha, kwa sasa kumeibuka mbinu mpya ya ukeketaji wa kuvuka mipaka ambapo watoto wa kike na wanawake wanavushwa mipaka na kupelekwa nchi za jirani kwa ajili ya kukeketwa ili kukwepa sheria katika nchi husika. Naagize mikoa inayopakana na nchi zinazokeketa na kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji na jeshi la polisi kuimarisha usalama katika mipaka yetu.
Mwaka 2015 mkoa uliokuwa unaongoza kwa ukeketaji ulikuwa ni mkoa wa Manyara ambao ulikuwa na kiwango cha ukeketaji asilimia 58, lakini kimepungua mpaka asilimia 43. Lakini ukiangalia kwa mfano mkoa wa Dodoma kiwango cha ukeketaji kilikuwa ni asilimia 41 mwaka 2015, lakini sasa hivi kimeshuka mpaka asilimia 18. Kwa hiyo sisi tunaona tuna mwelekeo mzuri, lakini viwango hivyo vya ukeketaji bado viko juu.
Sisi pia kama shirika la DSW Tanzania tunatoa elimu ya athari za masuala ya ukatili wa kijinsia. Tunatoa elimu namna gani mabinti vijana waweze kutambua changamoto zinazotokana na masuala ya ukatili wa kijinsia na namna gani waweze kupambana nazo ili waweze kufikia malengo yao. Kwa hiyo kupitia mafunzo ya wao kujifunza baina yao.
Meanwhile, Ilala District Council in Dar es Salaam has been reported to have the highest cases of female genital mutilation, a situation that has been contributed to by multicultural communities.
Sio kwenye maeneo, uhusiano kwenye mila ambazo mtu anazibeba na kusafiri nazo, kwa sababu zipo kesi mbalimbali ambazo eneo linaloonekana kwamba linapinga ukeketaji, wale watoto huhamishwa kutoka eneo hilo kwenda kwenye eneo ambalo linafanya kwa uwazi. Kwa hiyo sisi kazi kubwa tuieneze kwenye kubadilisha mitazamo ya watu juu ya mila hizo.
Hali ipo, na kwa sababu sasa hivi hakuna ile ya kusema kwamba watu wanakeketa, wanasema kwamba leo tunaenda kukeketa. Hali iliyopo sasa hivi ni ya kwa usiri sana, vitu vinafanyika kiusiri. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hali ipo, lakini ni ya kwa usiri sana.
Sasa hivi hali inapungua kwa sababu kuna ule mwamko wa watoto kufahamu wenyewe na kwamba hii ni haki ya, kutokeketwa ni haki ya msingi, na watoto sasa hivi wanachukua hatua, kwa sababu tunapoongea na wazazi pia kuna walengwa ambao ndio watoto. Sasa wale watoto pamoja na wale wazazi wanasema wanadumisha mila, lakini watoto wenyewe wanachukua hatua, wanakuwa tayari wanajua ile mifumo.
The Energy and Minerals Parliamentary Committee has told the National Assembly in Dodoma that the unreliable energy situation in the country has been contributed to by drought, gas shortage, rundown infrastructure, as well as few power cooling stations, and that these factors have led to rising price inflation and slowed down the economic growth in the country.
Bunge linaazimia kwamba mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere unakamilika haraka kwa kuanza uzalishaji mwezi Februari mwaka 2024 kama ilivyoahidi ili kuongeza umeme nchini. Serikali ichukue hatua ya kuongeza uwezo wa maghala ya kuhifadhia mafuta, hivyo kuiwezesha nchi kuwa na akiba ya mafuta ya kutosha.
Katika kipindi kifupi zaidi ya transformer 87 zimeibiwa. Na katika 87 hizo ikiibiwa itawatoa wananchi wengi sana kwenye umeme. Lakini wananchi watakachokiona ni kwamba ni tatizo la TANESCO. Nataka niwahakikishie kwamba wale wote wanaodhani kwamba wataendelea na mchezo wa kuiba transformer, hujumu transformer, siku zao zinahesabika.
Residents in Handeni Tanga region have called on the government to come up with a special plan to address the recent food scarcity situation in the country that usually occurs when the holy month of Ramadan is about to start.
Uzalishaji ukiwa mdogo kwa wakati wowote, lazima sukari iwe inapungua. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba serikali iongeze nguvu, yani iongeze mashamba kwa wingi, izalishe sukari nyingi, ili sisi wanyonge na sisi tupate kidogo, afadhali tupate kupata huduma hiyo.
Alafu nikiangalia mimi mwenyewe vile nimefanya kazi katika shirika la sukari TPC miaka 33 na uzalishaji na ujua uko vizuri. Sasa nashangaa kuadimika kwa sukari kwa muda huu. Sasa hili swala kwa kweli tunaomba serikali ijaribu kuliangalia sana kwa sababu tunapata shida sana.
Inatuathiri sana, kama kikombe tulikuwa tunauza 200, sasa hivi kikombe 300, kwa hiyo inatuathiri sana.
Na kile ukiangalia mwezi wa Ramadhani kile ukifika ndio sukari inakuwa na matatizo. Kuna nini katikati hapa? Mimi naona wakati mwingine kuna hujuma. Labda kuna watu wanafanya zana yangu, lakini huona ni hujuma pia kuonekana kwa mama hafanyi kazi, ni watu wanataka kumkwamisha, wataje watu wengine kwamba mbona wakati wa mtu fulani ili mama aonekane hafanyi kazi, lakini mimi nafikiri hizi ni hujuma. Kwenye maduka rejareja wanasema bei elekezi.
Farmers at Slawi Ward in Mbulu District, Manyara region have begun to benefit from the construction of an irrigation scheme at Slawi Valley that was built by the government at a cost of 6 billion shillings in order to increase the production of crops. And Mbeya City Council has entered into an agreement with National Services Corporation Sole Suma JKT to collect garbage in 5 wards. The aim of this agreement is to stop build-up of trash in the City Council.
Tulichofanya, tulichukua zile kampuni zote za usafi ambazo zinafanya katika halmashauri yetu, tukazifanyia evaluation, tukaziangalia uwezo wake na tukaangalia kama zinawezana kwenda na spidi ambayo tunahitaji. Ya mwanzo kabisa tuliyachukua makampuni yote 16 tukaanza kuyapitia, lakini baadaye tuka shortlist mpaka tukabakia na makampuni matatu ambayo katika hayo makampuni matatu hawa ndio wakatokea kuwa washindi na ambao wakapewa hiyo kazi.
Tunajipanga kutekeleza maadhimio ya kuleta vifaa vya kisasa Kupata vijana ili tuweze kuondosha changamoto ya takataka katika jiji hili la Mbeya. Tunaahidi sisi kama Suma JKT Cleaning na Fumigation tutafanya kazi kwa bidii, kwa sababu tayari mnaona nyuma yenu tuna vijana, tuna vifaa vya kisasa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna idadi ya magari 11.
Tutakachokifanya kwanza, juzi tumekaa kikao na wazabuni wa kata zote 30, kata zote 28, tumetoa maelekezo, lakini pia sisi katika ofisi ya halmashauri tunaenda kuweka ukaribu zaidi. Kwa mfano hizi kata tano ambazo zimekuwa zikipigiwa kelele, tutakaa na ODC zote kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano kwa mzabuni aliyopo ambaye ni Suma JKT, lakini pia na sisi tunaendelea kutoa ushauri wa kitaalamu kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi hasa kwa kipindi hiki.
Social media users in Mwanza have urged Tanzania Communications Regulatory Authority TCRA to continue taking stern action against people found to be misusing social networks and negatively affecting the society.
Napenda kushauri TCRA waongeze ulinzi zaidi juu ya masuala ya mitandaoni. If kama kuna mtu amefanya kitu vibaya, maybe mtandaoni ameposti kitu kinyume na inavyohitajika, wawe tayari wamesha seti kule kwamba iwe cancelled. Hivyo basi waongee yani just na jamii kwa ujumla, kuwapa elimu cyber awareness kwamba waweze kujua nini kinatakiwa, nini hakitakiwi, waongeze kutoa elimu hiyo kwa jamii kwa ujumla, na pamoja wakiambatanisha na adhabu husika kwamba akienda kinyume hahukumiwe vipi.
Obvious kwenye matumizi ya mitandao changamoto zipo nyingi sana. Hasa ukiangalia sisi ni nchi ambazo zinaendelea, tupo kwenye kundi la nchi ambazo zinaendelea. Matumizi ya mitandao hayajaanza zamani sana, ni mapya, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndo idadi kubwa ya watu wanazidi kufikiwa. Kama ukijaribu kusoma takwimu za TCRA kwa watu wanaotumia smartphone, nadhani wako karibu milioni 30, watu wenye TV, watu wenye wanaotumia network wanazidi kuwa wengi.
Sisi kwanza tunasema tunachukua, tumeeleza, tunatoa elimu kwa sababu ndio la msingi. Wanaofanya, wanaotumia mtandao mbaya ni binadamu. Sasa kwanza tunatoa ujumbe, hata huyu ambaye tunasema kwamba anaweza akaja kuwa mwathirika, lazima aelewe. Na ndio maana tukasema usipokee namba yoyote ikipiga simu kutoka anakuambia mimi ni mteja, mimi ni mtoa huduma. Tukasema kama sio namba 100 achana naye. Kwanza tunakuelimisha wewe ambaye unaweza kupata madhara. Lakini pia tumesema jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuchukua hatua, kwa sababu makosa haya ya kutapeli, ya kutuma picha za matusi, za ngono, hayo ni makosa ya jinai kwa mujibu wa sheria ile ya makosa mtandaoni.
Changamoto imekuwa ni kubwa kwa sababu kitakwimu zaidi ukiangalia makosa ambayo yanaongoza zaidi ni kama makosa kuna tunaita social engineering ambayo kwa Kiswahili ambacho tunaweza Kiswahili rasmi inaitwa hadaa.
That is all for the national news. Business news is next after this short break. Now in business news. Price inflation during the month of January this year went up from 0.01% to 1.50% the previous month due to increase in food and non-alcoholic beverages.
Mchele wa Mbeya umeongezeka kwa asilimia 2.8, mchele wa Jasmine umeongezeka kwa asilimia 1.6, samaki wameongezeka kwa asilimia 4, ndizi za mkono mmoja zimeongezeka kwa asilimia 8.3, sukari nyeupe imeongezeka kwa asilimia 3.5.
Gharama za uingizaji kwenye petroli zimeshuka 3.72 pamoja na diesel imeshuka kwa asilimia 17.52.
Ongezeko bado la bei za vyakula. Bei za vyakula zimekuwa zinaongezeka, lakini nazo zimeendelea kupungua kutoka Septemba ilikuwa ili hit 14.7, lakini imeendelea kushuka mpaka sasa hivi iko 9.21. Maana ni hali iko nzuri, lakini pia
The Royal Tour documentary has continued to attract tourists to visit various tourism destinations in the country, including Mikumi National Park, whereby the number of local tourists visiting the park has also continued to grow.
Ni matumaini ya hifadhi kwamba kwa mwaka huu Tunapokea zaidi ya wageni 123,000. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, hebu tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais kwamba yeye alikuwa gaidi wa kwanza kutushawishi kuja kutembelea maeneo haya, na kama Hifadhi ya Taifa Mikumi iko tayari.
Many animals you can see during the whole day.
A small fruit trader from Tanga, Salim Daro, has won 10 million shillings after taking part in the Magifti Double Double promotion that is being implemented by mobile phone company Tigo Tanzania.
Na sasa tumebakiwa na ile grand final ambayo tutakwenda kumkabidhi mtu gari, na mshindi yule, kama mnavyojua Magifti Double Double essence yake ni kwamba unaposhinda basi unashinda na yule umpendaye. Kwa hiyo tumebakiwa na grand final ambayo ni ya gari.
And that is the end of business news. Sports news is next. In sports news, more than 150 swimmers are expected to participate in this year's Talis Gala, scheduled to take place on February 24th and 25th at the IST Masaki Pool in Dar es Salaam.
Tunategemea zaidi ya waogeleaji 150. Pia tunategemea club kama 10 za Tanzania au zaidi, na tunategemea club za nje. Mpaka sasa hivi tuna club 2 za Uganda. Siku zote tunapenda sana na tunategemea kwamba wadau watajitokeza. Pia bado tunahitaji msaada ya wadau. Kwa hiyo tungependa kama mtu yoyote anapenda kutusaidia kusponsor hii event, tutashukuru akijitokeza. Pia lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru ambao wameshajitokeza. Kwanza ningependa kuwashukuru nyie ITV, siku zote mnajitoa sana kwenye mchezo wa kuogelea. Pia IST, bila wao tusingeweza kufanya haya mashindano.
The national amateur boxing team is proceeding with training and preparations for the African Games in Ghana, the Tanzania Boxing Federation planning to set up another boxing ring to give more room for preparation.
Kilio cha kocha ilikuwa kuona kwamba ni vipi watafanya waweze kufanya mazoezi mara tatu kwa siku. Kwa hiyo hiyo program sasa hivi inakamilika, kwa maana kwamba wachezaji wanakula vizuri, wanapata matibabu vizuri, na hiyo program ya kutwa mara tatu inafanyika kama ilivyotakikana. Na kimsingi sisi sasa hivi swala ambalo lilopo ni tunashughulikia ulingo uende kule waweze kufanya uhalisia kabisa wa kufanya mazoezi katika boxing ring. Kama unavyofahamu, boxing ring yetu ni ya kisasa na ya kimataifa, ni level ya Olympic.
Tanzania Darts Association has started preparations for the national championships, which will be used to select the national team that will participate in international competitions.
Wachezaji kwa single ilikuwa inafanyika mwezi Januari kwenye kanda, wale washindi ndio watakwenda mwezi wa 5 kucheza hiyo kanda taifa. Ila mashindano ya kimataifa yako mpaka mwezi Juni, ambao kuna Tanzania Open itafanyika hapa hapa Tanzania, alafu kuna nyingine mwezi wa 9 inafanyika Uganda, Uganda Open, alafu na mwezi wa 11 Kenya Open.
And that sports item ends our news bulletin. On behalf of everyone who worked to bring you this bulletin, my name is Vanessa Victor. Thank you for watching and good night.